Asifiwe.
Ni pigo kubwa sana.
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
Nchi hii
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
imepoteza mwanasiasa wake maarufu wa hii miaka 30 iliyopita, na tunahitaji kama sehemu ya kumwenzi, tunahitaji kutambua huo ushawishi wake wa kisiasa.
Tupo kwenye ibada. Mawasiliano naomba yawe kwa taratibu, kwa sauti ya chini. Niwakaribishe nyote jioni ya leo katika ibada hii ya faraja, tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mpendwa mzee wetu, rafiki na kiongozi wetu.
Na sisi alikuwa mgombea wetu wa urais mwaka 2015, na kwa rekodi tu zilizopo, kwa rekodi ambazo hakuna anayeweza kuzibisha akasema hazipo, hakuna mwanasiasa mgombea urais wa upinzani wa kabla yake au wa baada yake aliyepata kura nyingi za rais au aliyepata wabunge wengi kuliko mzee Lowassa.
Sisi tunaongoza ibada Kanisa Kuu Azania Front, ambapo mzee Edward Lowassa amekuwa msharika pale, na pamoja nami wapo watumishi wa Mungu miongoni mwetu. Tunaye mchungaji Lewis Hiza,
Na hiyo inakuambia jinsi gani ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa.
yeye anatokea usharika ule wa
Tumekuja hapa kutambua mchango wake katika maisha yetu kama taifa na vile vile kuwapa faraja familia yake.
Mbezi Beach. Lakini pia tunaye mchungaji Dr. Ernest Kadiva, yeye anatokea shirika au ofisi inayoshughulika na misioni katika mabara matatu, lakini yeye yuko kwenye bara la Afrika linaloita United Evangelic Mission UEM.
Mama Lowassa alikuwa mwalimu wangu nilipokuwa form 1 miaka 41 iliyopita. Kwa hiyo nimekuja kumpa pole mwalimu wangu vile vile na familia yake. Nawashukuru.
Lakini pamoja nasi pia tunao watumishi wa Mungu kutoka, naamini ni zaidi ya St. Peters, lakini kutoka kanisa la Mtakatifu Petro ambapo Mama Regina yeye ni muumini pale. Pamoja wamekaa pamoja nasi huku nyuma. Tunayo kwaya kuu kutoka Azania Front Cathedral. Tunayo kwaya ya ukombozi kutoka kanisa la Msasani, ushirika wa Msasani, ambapo sehemu